Taasisi za fedha nchini zimeshauriwa kuanza kufanya uwekezaji wa mikopo kwenye miundombinu ya maghala na umwagiliaji ili kumhakikishia mkulima uhakika wa kulima kilimo chenye tija. Rai hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba wakati akifungua tawi jipya la benki ya CRDB wilayani Lushoto.
Rai yangu kwenu, angalieni sera zenu, angalieni mikakati yenu, badala ile mikopo kuanzia tu kwenye maghala ya kuhifadhia, kwenye fedha za biashara, fedha za kununulia. Sasa anzieni mikopo ile kutatua changamoto hii ya maji. Nendeni katoeni mikopo kwenye miundombinu ya umwagiliaji, ili mkitoa mikopo kwenye miundombinu ya umwagiliaji, maana yake mnajibu changamoto ya ukosefu wa mvua, na huyu mkulima atalima mwaka mzima na atalima zaidi ya mara mbili kwa mwaka. Uhakika wa mikopo yenu itarudi, uhakika wa kumuinua mkulima huyu utaongezeka, kwa sababu atalima mara mbili, sio mara moja kwa mwaka.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa biashara kutoka benki ya CRDB makao makuu, Boma la Bala, na meneja wa kanda wa benki hiyo wamewataka wakulima kuchangamkia fursa za kiuchumi ambazo zinatolewa na benki hiyo.
Ina huduma iliyoboreshwa, ina huduma rahisi, rafiki, yenye gharama nafuu. Kwa hiyo nawasihi sana, na ni matumaini yangu kuwa tawi hili jipya litakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha na kuweka mazingira ya kutoa na kupokea fedha.
Endelea kuhakikisha kwamba tunawasapoti, tunawapa kila ambacho mtakihitaji ili muweze kufanya kazi zenu kwa ufanisi zaidi.
Uwepo wa fao la Fahari Kilimo unaotolewa na benki hiyo kwa mazao ya kimkakati utasaidia kumaliza changamoto za mitaji na pembejeo kwa wakulima hapa nchini. Amina Omar, Daily News Digital.